Kuta mimi niko madhabahuni kule. Akaniambia, baba, mbona nimekukuta? Nikamwambia usijali, mimi nipo hapa kanisani bwana. Asante baba. Baba, mimi natoka kidogo. Nikasema unatoka kidogo unaenda wapi mwanangu? Yuko, nimekuja nikuage ili usio ukaanza kunitafuta, unipigia pigia simu. Ujue kabisa mimi tu nimetoka kidogo. Nikamwambia umetoka unaenda wapi? Yuko, nitakuwa kwenye, siendi mbali. Ila tu baba, unajua unakaa kaa kanisani kila saa moyo unaenda pum, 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 pum. Kuna wakati nikasema labda ni vyombo vina ule mbezi, nimehama city nakaa huko nako moyo unalia. Yaani una amani, mtu huko kanisani huna amani. Ibada gani baba mtu akati ni sehemu ya amani, alafu nakuwa huna amani. Nikasema shida inakuwa nini? Mimi baba nimeona kabisa. Sio baba kama nimepagawa, baba niko vizuri kabisa. Nikaambia ndio na mimi mwenyewe nakuona uko vizuri. Shida yako ni nini? Yuko mimi baba naomba tu kwa saizi nitakuwa naabudu hapo mpaka umalize haya masomo yako haya, si ya kurudisha nyota, si unarudisha si nini. Ukimaliza haya baba, mimi kwa kweli nitarudi hapa, ndo kanisani kwangu na wewe ndo ulionibatiza. Mimi hajanibatiza mtu yeyote. Ninayemjua babangu ni wewe, na atakayeniingiza mbinguni ni wewe. Kama utanipeleka motoni utajua mwenyewe. Nikamwangalia nikasema, sawa. Kwa hiyo umekuja kuniaga? Ndio baba, nimekuja kukuaga. Usio kaanza kunitafuta tafuta. Mimi sio mtoto muasi. Mimi baba ni mtoto mwaminifu. Na sitaki baba kugombana na babangu. Kwa hiyo baba tutakuwa pale, ukimaliza tu mimi mwenyewe nitajua. Maana si na marafiki zangu wapendwa humu, tutajua, wataniambia nitakuja. Kaambia sawa mwanangu, basi nenda. Akasema baba ndio hilo hilo. Akachukua mtandio wake akaweka hapo. Akaanza. Nikamwambia simama kwanza mama. Akasimama. Akasimama hapo. Nikasema kama kweli ni wewe utatoka pale. Lakini kama sio wewe hautatoka pale. Na kama sio wewe ukitoka pale basi Mungu hakunituma. Akasema umeanza. Kila mmoja unaona chizi tu. Mimi na akili zote. Nikamwambia ukipita pale ule mlango ukatoka ukaondoka, basi utakuwa ni wewe. Yuko mambo ya viapo viapo tena. Sheki. Akaanza huyu anapiga hatua anaondoka. Alipofika kwenye ule mlango aliruka beki pu, yani kama mtu amemsukumia ndani, rudi huko wewe, unaenda wapi afu sio wewe. Nikakamata, ombea ombea, akafunguka. Yuko baba nimekujeje hapa? Nikasema umekuja mwenyewe. Baba, nimekuja mwenyewe mimi. Nimefuata nini jamani saizi afu sio muda hata wa ibada. Nikamwambia ulikuja kuniaga. Baba mbona sina hata safari yoyote? Nikasema ulikuwa na safari. Safari gani baba? Nikasema umeniaga kwamba unahama kanisa hili kwa muda mpaka mimi nimalize masomo ya nyota. Unaenda pale ili upate muda mzuri wa utulivu wa ibada. Hey, Mungu wangu we. Mimi mwenyewe baba, mimi mwenyewe nikaja kujifunza kuna watu wanahama sio wao. Ni kwa sababu ndani yao kuna roho ambazo zinajua kabisa huyu anafikishwa pale. Kwa hiyo tumpandie mavi, napiga maroho hayo. Sema pasua! Pasua. Mimi nakwambia kuna watu wanafanya vitu vya ajabu sio wao. Yaani unaamka tu mwenyewe saa hizi mimi naona kama kihuduma na banabanwa. Mwangalie jirani yako useme mwambie nani anakubana kihuduma? Mimi saa hizi kihuduma na banabanwa, naona kama na banabanwa. Ngoja saa hizi mimi kama mimi na banabanwa. Yaani adui anatafutaga sababu tu. Mimi naona kama huyo sababu tu. Alikuja mwingine tena jioni. Tumekaa pale, tumemaliza ibada, tunapiga zetu story sasa. Tuko mimi, Mama Kevi, tuko familia nzima, Jafeti, tumekaa pale. Piga story pale. Tutashangaa mtu kaja. Mkononi kwanza wakati amefika mlangoni amechungulia tu hivi kanisani. Akakimbia. Sasa Mama Kevi akashtuka akasema kuna mtu mbona kama amechungulia pale afu anakimbia. Tukamwambia Jafeti na nani nilimwambia kimbieni mfateni huyo mtu. Wanakimbia wanamfuata hivi ni mama. Kamata ni mshiriki.
Ni mshirika huko. Kamata ingiza huko kanisani. Walipomuingiza hapa kanisani, anza vipi? Yuko kapagawa ya. Alafu mkononi ana nini? Ana nini? Mkononi atonge la ugali. Ana tonge la ugali mkononi. Nikamwombea akafunguka. Alipofunguka yuko yani kama kaamka ya. Yuko hey, hapa nimekujeje? Yuko baba, hapa nimekujeje? Tukasema hata hatujui. Si umekuja mwenyewe. Mmoja yuko Mungu wangu we. Baba mimi mbona nilikuwa hapo mezani na mme wangu tunakula chakula. Sijui kama unanielewa, sijajua kama unanielewa. Ila natamani sana unielewe. Unajua kuna mambo natamani ya baba Due hapa. Hili ya kuingia kabisa, ile akikuingia wewe akili ka change yani. Mimi nakwambia kuna watu wanachezewa. Kuna watu hawapo walishachukuliwa yani. Hapo limebaki kama behewa yani, linaenda. Ndani humo kuna joka liko pale. Ndani humo kuna mkuu wa Tiro yuko pale. Ndani hapo kuna agenda fulani linaendelea hapo ndani hapo. Na wakuta wengine acha. Wakiamka wana wa Mungu wakaomba, kuna vitu watavisimamisha. Kwa sababu watakuwa wanaomba wasijue nini wanaomba. Utajikuta unaombea nchi, kumbe kuna kitu unakizuia kwenye taifa. Kumbe kuna wasiokuwa na miili wamevaa miili ya watu na kuitumia miili ya watu ili kuleta uharibifu. Hebu sema